Mpenzi muhunifu. Mtaa wa Msimbazi ulikuwa na mchanganyiko wa watu. Ulikuwa na wafanyabiashara, wachuuzi na vijana wasio na shughuli. Miongoni mwao alikuwepo kijana mmoja, Ali, maarufu kwa uhuni wake. Alikuwa na sura ya kuvutia, lakini tabia yake ilikuwa kinyume kabisa. Siku moja Ali alimwona binti mmoja, Aisha, akitoka kwenye duka la vitabu. Aisha alikuwa tofauti na wasichana wengine. Alikuwa mcha Mungu na mwenye haya. Ali alihisi kitu cha ajabu moyoni mwake. Alianza kumfuata Aisha kila siku. Alijifanya kama wamekutana kwa bahati mbaya. Aisha alimpuuza, lakini Ali hakuacha. Alimnunulia vitabu, maua na zawadi nyingine. Siku moja Ali alimsimamisha Aisha na kumwambia, "Aisha, najua mimi ni mtu mbaya, lakini nimekupenda kwa dhati. Naomba unitazame." Aisha alimtazama Ali kwa macho yake makubwa na kumjibu, "Ali, siwezi kuwa na wewe. Wewe ni mtu mbaya na una tabia mbaya." Ali alihuzunika sana. Alijua kwamba Aisha alikuwa sahihi. Aliamua kubadilika. Alianza kufanya kazi na kuacha tabia zake mbaya. Baada ya muda, Ali alikuwa mtu tofauti. Alikuwa mkarimu, mwenye upendo na mchapakazi. Alimfuata Aisha tena na kumwambia, "Aisha, nimebadilika. Sasa mimi ni mtu mzuri. Naomba unitazame tena." Aisha alifurahi sana kumwona Ali amebadilika. Alikubali kuwa na yeye. Walifunga ndoa na kuishi maisha ya furaha. Mwisho, hadithi hii inatufundisha kwamba upendo unaweza kumfanya mtu kubadilika. Pia inatufundisha kwamba kila mtu anastahili nafasi ya pili. Na hatimaye nilijua kwamba wakati wa kuaga umefika, lakini ninaondoka nikiwa na tabasamu moyoni mwangu, nikijua kwamba nimeishi maisha yangu kikamilifu. Asante kwa kuwa nami katika safari hii. Mimi ni Bichuka, na usisahau kunifollow, like, comment na share.